Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Amekuja kwenye msiba wa Haitham Kim. Kaka, poleni kwa msiba, Baraza la Sanaa.
Asante sana.
Natamani kidogo tuweze kumzungumzia Haitham Kim. Kama Dr. Mapana, unamfahamu vipi Haitham Kim?
Mimi kama katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa, kwa kweli msiba huu ni wa masikitiko makubwa. Lakini namfahamu kama msanii aliyekuwa ni chipukizi, aliyekuwa anaibukia kwa kasi. Lakini pia msanii ambaye alikuwa anajitambua. Na nikizungumzia habari ya msanii aliyekuwa anajitambua ni kuona kwamba hata usajili wake Baraza la Sanaa la Taifa ulikuwa ni hai. Maana hiyo alikuwa ni rasmi ambaye anaona kabisa kwamba na sisi kama baraza tunaona ndoto yake kubwa ilikuwa ni kufika mbali. Lakini tunasema kazi ya Mungu haina makosa, amemchukua, na sisi kama baraza kwa kweli tunasikitika sana. Lakini mimi kipekee nilifanikiwa kuongea na mumewe wakati wako pale hospitali Temeke, kuangalia ni namna gani tunasaidiana kujaribu kuokoa uhai wake. Lakini ndo hivyo, hatuwezi kulaumu, lakini Mungu mwenyewe amempenda zaidi. Lakini kama serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tuliweza kushiriki kwa karibu sana na familia yake vizuri tu, kuanzia kule hospitali, gharama za matibabu, lakini pia gharama za kuweka msiba pale Kimanga, tulimkimbilia kama serikali. Na jana kama unavyoona naibu waziri alifika mapema kabisa na kutoa hizo salamu. Lakini yote hii inaonyesha kabisa kwamba msanii wetu tulikuwa tunamkubali, na msanii wetu ndoto yake tulikuwa tunaiona inakwenda inang'aa, lakini kama tulivyosema amepumzika na sisi hatuna budi kulikubali hilo. Lakini pia nimefurahi sana wasanii wengi wa kizazi kipya kwa kweli wamekimbilia huu msiba, na unaona kabisa ni namna gani Haitham Kim alivyokuwa anapendwa, lakini umemgusa kila msanii. Kwa hiyo hili tunajivunia, na umoja huu kama wasanii ni umoja mzuri, kukimbiliana kwenye shida na raha. Kwa hiyo sina mengi, naiombea familia yake iliyobaki. Sisi kama serikali tupo na tutaendelea kuwa pamoja na tutaendelea kushirikiana.
Sawa, la mwisho labda kwa hichi ambacho Haitham Kim kimeweza kutokea kwenye msiba wake, wasanii wengi kujitokeza kuweza kumuombea kipindi anaumwa, nini wasanii wajifunze kupitia hichi kwa Haitham Kim?
Wasanii mimi niseme kwamba sio kujifunze tu, lakini sisi kama binadamu ni muhimu kuwa pamoja. Lakini wasanii pia tujifunze kwamba kuishi vizuri na watu, mashirikiano ni jambo muhimu sana. Na jambo jingine ambalo nilikuwa nafikiri pia nilizungumze, sisi kama wizara tunasema pia tumeguswa zaidi kwa sababu Haitham Kim wimbo wake ule wa fulani aliweza kushirikiana kolabo na naibu waziri wetu Mwana FA almaarufu Mheshimiwa. Sasa kwamba kwa kweli tumeguswa kwa karibu sana, lakini nitoe rai wasanii tujifunze kuishi kwa pamoja, tuzungumziane mazuri. Maana sasa hivi bwana haya mambo ya kiki mara kiki mara kiki, yani sije natupeleka wapi, lakini kuishi kwa pamoja na kuzungumziana mazuri ndiyo yataendelea kujenga tasnia yetu ya muziki kwenda mbele. Kwa hiyo wasanii, hongereni sana kwa kuja kwa pamoja. Umoja huu tuuendelee nao. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, kama walezi, tukiona vitu kama hivi tunafurahi, tunasema ndio kweli tuko pamoja, wasanii wetu wako pamoja, wanakimbiliana, na hili jambo ni jambo la kujivunia. Lakini pia nitoe rai kwa wasanii wote kwamba Baraza la Sanaa la Taifa lipo kwa ajili yenu. Njooni Baraza la Sanaa la Taifa, wale ambao hamjajisajili njooni mjirasimishe rasmi ili tuweze kufanya kazi, maana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, analeta mambo mazuri. Haya ya mikopo kwa wasanii yameanza tu, lakini mambo mazuri yanakuja. Asanteni sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.